أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابة البرة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika darsa yetu ya leo tutazungumzia hadithi maudhuat, hadithi ambazo kama za urongo katika vitabu vya Ibn Taymiyah na vitabu vya Ibnu Qayyim Al-jawziyyah, mwanafunzi wa Ibn Taymiyah. Awalan, kila siku hukariri na hupenda kukariri ya kwamba Uislamu ama dini ya mtu haiwezi kusimama sawa pasi na tauhidi, yani pasi na kulingana sawa tauhidi yake, aqida yake, imani yake. Na tauhidi awalan yahitaji nafi kisha ithbat, yani umpokeshe Mola Subhanahu wa Ta'ala na kila sifa za upungufu, kila sifa za binadamu, kila sifa ambazo kwamba haziendani na Mola Subhanahu wa Ta'ala umpokeshe nazo, kisha baada yake umthibitishie kila sifa ambazo kwamba zinaendana na utukufu wake na ukubwa wake. Kwa hivyo tauhidi anza nafi kisha yaja ithbat. Hata angalia kalimatu tauhidi, neno la shahada, neno ambalo kwamba la kuingiza katika Uislamu ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Awalan yaanza nafi, la ilaha, kisha illa Allah. Wahakadha. Hata ukirejea katika Al-Quran Karim, utaona aya nyingi za tauhidi zaanza nafi, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, zote hizo ni nafi. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hizi zote ni aya ambazo kwamba za nafi, za kumkanushia Mwenyezi Mungu na kumwepusha na kila sifa ambazo kwamba zisizoendana naye. Hivyo hupenda kuzungumza sana kuhusiana na masala ya tauhidi, kwa sababu tauhidi, pasi na tauhidi sala haikubaliki, wala somu wala zaka wala hija, vitu vyote hizi haviwezi kukubalika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala pasi na kulingana sawa tauhidi ya mtu, aqida ya mtu, imani ya mtu. Lakini lilasafi shadid, kwa masikitiko makali, ukisoma vitabu vya Ibn Taymiyah, ukisoma vitabu vya Ibnu Qayyim Al-jawziyyah vya kurejesha katika alwathaniyatul ula, yani vya kupeleka katika itikadi zile za kishirikina ambazo kwamba walizokuwa ndani yake washirikina kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukisoma katika vitabu vya Ibn Taymiyah na Ibnu Qayyim Al-jawziyyah huwezi kukuta tauhidi na i'tiqadi ya sawasawa ambayo kwamba Muislamu afaa kuwa nayo, ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo alitufundisha i'tiqadi hiyo na alitulingania i'tiqadi kama hiyo. Pasi na kutawilisha muda, wacha ni nukuu baadhi ya hadithi ambazo kwamba ni maudhua. Maudhu, ukisikia hadithi maudhu maana yake ni hadithi za urongo ambazo kwamba zipo katika vitabu vya Ibn Taymiyah na katika vitabu vya Ibnu Qayyim Al-jawziyyah. Hapa mbele na kitabu hiki Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya ambacho kwamba ni kitabu cha Ibnu Qayyim Al-jawziyyah ambaye kwamba ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyah. Katika ukurasa wa 128, katika ukurasa wa 128 kuna hadithi ambayo kwamba ifuatayo yasema: wa fi sunani Abi Daud aidan, na katika sunani Abi Daud, wa musnad al-Imam Ahmad, na katika musnad wa al-Imam Ahmad bin Hanbal min hadithi al-Abbas, katika hadithi ya al-Abbas ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu qala, anasema, sikia hadithi hiyo ambayo kwamba hakuna Muislamu yote ambaye kwamba aweza kuitakidi hadithi kama hii, na nitakutolea hadithi chache tu katika hadithi nyingi ambazo kwamba zilizojaa i'tiqadi za hovyo, za kupwa na za kujaa ambazo kwamba zipo katika vitabu vya mabwana hawa. Na kwa kukumbusha tu, uwahabi hauwezi kusimama. Uwahabi kama uwahabi lazima kumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo, lazima kumsingizia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam maneno ambayo kwamba hakuyasema. Yani lazima i'tiqadi hizi za hovyo zitetewe na mawahabi ili uwahabi uweze kusimama, kwa sababu hao huitwa mujassima.
au mushabbiha. Mujassima manake ni watu ambao kwamba wenye kufananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwili, yani wasema Mwenyezi Mungu ni mwili. Mushabbiha wanamfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe wake. Manake hizi zote ni itikadi ambazo kwamba zenye kukinzana na itikadi za Uislamu. Riwaya yasema kutoka kwa Al-Abbas, na Al-Abbas taban bari min hadha al-hadith, kwa mbali kabisa na hadithi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia yuko mbali kabisa na hadithi. Yasema hivi Al-Abbas asema, kuntu fil bathai, nilikuwa siku moja niko jangwani, fi isabatin, katika kikundi, fihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika kikundi hicho alikuwa ndani yake Mtume. Famarrat bihim sahabatun, kikapita kiwingu. Fanadhara ilaiha, Mtume akakitizama kile kiwingu kule juu. Faqala, akasema, ma tusamuna hadhihi, mwakiita nini hiki? Qalu as-sahab, masahaba akasema twakiita as-sahab, yani sahab mawingu. Qala wal muzn, akasema hiki kiwingu pia jina lake lingine ni al-muzn, yani chaitwa as-sahab lakini pia chaitwa al-muzn. Qalu, akasema wal muzn, akasema pia hata al-muzn sawa. Qal, akasema wal anan, hiki kiwingu pia chaitwa al-anan, yani katika majina ya viwingu. Qalu wal anan, masahaba pia akasema al-anan, yani pia anani ni katika majina yake. Qal, akasema Mtume, hal tadruna kam bu'da ma baina as-samai wal ardi, hivi mwajua kuna umbali gani baina ya mbingu na ardhi? Qalu la nadri, masahaba akasema hatujui. Qala, akasema inna bu'da ma bainahuma, hakika umbali ulioko baina ya mbingu na ardhi, imma wahidatun au ithnatani au 73 sana. Asema ima umbali ulioko baina ya mbingu na ardhi ni miaka 71 ama 72 ama 73. Thumma samau fawqaha kadhalika, kisha wingu liloko juu yake hivyo hivyo, yani umbali wa mbingu ambapo kwamba iko inafuatia pia iko hivyo hivyo, yani miaka 71 ama 72 ama 73. Hatta adda saba samawati, mpaka akazihesabu mbingu zote saba, yani kisha akasema mbingu inafuatia hivyo hivyo mpaka zikafika mbingu saba. Thumma fawqa samai sabi'ati, kisha juu ya mbingu ya saba, bahrun, kuna bahari huko juu. Baina alahu wa asfalihi, hiyo bahari baina ya juu yake na chini yake, mithlu ma baina samai, mithlu ma baina samaini ila samaini, ni mfano umbali ulioko baina ya wingu na wingu lingine. Thumma fawqa dhalika, kisha juu ya hilo wingu la saba, ama juu ya hiyo bahari, thamaniyatu awalin, kuna tope 8. Tope ni wanyama fulani ambao kwamba wapenda kuishi sana katika majabali, ambao kwamba wanafanana kama mbuzi, wako na mapembe zimejikunja hivi kisha zimefanya hivi, upenda kuketi katika majabali, wameketi kama mbuzi hivi, ambao kwamba wenyewe wanasema kwamba wale wakizeeka sana, yani wakisha umri wao ukimalizika mwisho, huwa wanajitupa kwenye majabali wanakufa. Baina adlafihinna, baina adlafihim, baina ya zile kwato zake, na katika riwaya nyingine imekuja baina adlafihinna wa rukabihinna, yani baina ya kwato zake na magoti zake. Mithlu ma baina samani ila samai, ni mfano ulioko baina ya mbingu na mbingu nyingine. Thumma ala dhuhurihim al-arshu, angalia riwaya hiyo isema, kisha juu ya migongo yao ndo iko arshi. Baina asfalihi wa alahu, baina ya juu yake na chini yake, mithlu ma baina samaini ila samaini, ni mfano ulioko baina ya wingu na wingu lingine. Thumma Allahu azza wa jalla fawqa dhalika, kisha Mwenyezi Mungu yuko juu ya hiyo arshi. Angalia sasa riwaya hii ambayo kwamba ilivyokuwa batil, hadithi ya uongo kabisa, ya kwamba ati thumma ala dhuhurihim al-arsh, yasema kwamba arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tutasoma hadithi nyingine ambayo kwamba utaona iko kinyume tena na hii. Taban zote ni hadithi za urongo, lakini utaona namna gani hawa watu waliokuwa wakitunga hizi hadithi ambao kwamba walikuwa hata akili zao pia zilikuwa onyesha haziko sawa sawa. Sababu wenyewe wanasema ukiwa mrongo, idha kunta kadhuban fakun dhakuran, pindi ukiwa ni mrongo sana basi kuwa mwingi wa kukumbuka. Utaona hadithi zenyewe zote ni za urongo, lakini utaona zinavyopingana. Asema kwamba Mwenyezi Mungu arshi yake iko juu ya hizo wanyama tope, kisha juu yake ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya hiyo arshi. Hadithi hii ni makdhub, ni hadithi ambayo kwamba ni maudhu. Asema al-Allama Sayyid Hassan bin Ali As-Saggaf katika takhriji, batilun mawdu'un, hadithi hii ni batil, ni mawdhu', hadithi hii ni ya urongo. Akhrajahu Abu Dauda wa Ibn Majah wal Baihaqi fi al-Asma' wa Sifat, ipo katika Sunan Abi Daud, Ibn Majah na katika Asma wa Sifat ya al-Imam al-Baihaqi, wa Ibn al-Jawzi fi al-Ilal al-Mutanahiya, na al-Imam Ibn al-Jawzi amepokea pia katika kitabu chake Al-Ilal al-Mutanahiya, wal Ajurri fi Sharia, na al-Imam al-Ajurri katika kitabu chake Ash-Sharia, wa Ibn Khuzaimah fi at-Tauhid. Katika hadithi hii kuna, katika sanadi yake kuna mtu ambaye kwamba aitwa Walid ibn Abdullah ibn Abi Thawr al-Murhabi. Qala fihi Ibn Ma'in laysa bi shay. Al-Imam Ibn Ma'in amesema laysa bi shay, maana yake ni mtu ambaye kwamba ni dhaifu. Wa qala Ibn Numair, amesema al-Imam Ibn Numair kadhab, mtu huyu ni kadhab. La akhir al-kalam, mpaka mwisho wa maneno. Kwa hivyo katika sanadi yake kuna watu ambao kwamba ni warongo, watu ambao kwamba si wategemewa katika riwayatul hadith. Lakini si hivyo tu, katika matni yake, matni hii ni shadh. Hapa mbele yangu na kitabu hiki Al-Fawaid al-Maqsuda fi Bayani al-Ahadith ash-Shadhah al-Marduda za al-Imam al-Muhaddith al-Hujja al-Sharif Abdullah bin Muhammad bin Siddiq al-Ghumari al-Hasani rahmatullahi alayhi. Huyu alikuwa ni katika ulama wakubwa wa hadith na tafsir, lugha na fununi zingine kama usuli na fununi zingine ambao kwamba walikuwa wanategemea kabisa Misri, Magharibi, Morocco, mwanazuoni mkubwa sana rahmatullahi alayhi. Anasema alipoitaja hadithi hiki, ni kitabu ambacho kwamba amezungumzia hadithi shadh. Hadithi shadh ambacho kwamba ni mardudi katika kutubu sunna. Ni kitabu muhimu sana, muhimu sana. Hakuna kitabu ambacho kwamba kilichoandikwa mustaqil cha kutegemea cha kueleza shudhuz za hadithi zaidi ya kitabu hiki. Ni kitabu ambacho kwamba la yastaghni anhu talibul ilm. Asema alipoitaja hadithi hii baada ya maneno ya kueleza kwamba hadithi ni batil, taban kama tulivyoeleza katika shudhudh, yani hadithi ambazo kwamba zilizoifanya ila ambazo kwamba zilizoifanya hadithi iwe ni shadh. Asema kwamba annahu ja'ala hamalat al-arshi aw'alan ay tuyusan. Hii hadithi yatueleza kwamba wabeba arshi ni aw'al, si malaika. Au umewaita wale malaika kwamba ni aw'al, tuyus, yani matope. Wa hadha mukhalifun lima jaa fi alqur'ani was-sunnah, na hili lenye kukhalifu yale yaliyokuja katika Qur'an na Sunna, min wasfi almalaika, kutokamana kwa wasifu malaika, bi annahum dhau ajniha, kuwasifu malaika kwamba wana mbawa. Hadithi zilizoko katika vitabu vya hadithi sahihi na Qur'ani yaeleza kwamba malaika wako na mbawa. Malaika si tope, na tope tumfahamu sisi ameketi kama mbuzi, hana mbawa. Ila kwanza. Kisha thumma taisu madhmumun inda al-arab, kisha tais, yani ule mnyama tais, ni neno la dhambi, ni neno la tukano kwa Waarabu. Wakitumia neno hili si la wasfi, si la kumsifu. Ni kama mtu unavyomuita mtu punda, manake si jina la kumsifu, ni kumtukana. Thumma taisu madhmumun inda al-arab ni neno lenye kutukanika kwa Waarabu. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam, samma ar-rajula alladhi, alimuita mtu ambaye kwamba yatazawwaju imra'atan, anamuoa mwanamke, liyuhillaha lizawjiha, ili amhalalishe kwa mume wake, taisan musta'aran, alimuita kwamba ni beberu la tope lilo azimwa. Wadhalika tamu lahu, na hilo ntukano. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akimzungumzia mtu mwenye kufanya uhalili. Uhalili ni mtu amemwacha mke wake talaka tatu, kisha ataka kumrejea, atafuta jidume, kisha alilipa lende likamuoe, kisha limwate yule mwanamke, kisha yamuoe. Alimuita ni taisun madhmum. Kama anna Allah taisun musta'ar, afwan. Kama anna Allah ta'ala, kama alivyokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, dhamma almushrikina alladhina ja'alu almalaikata inathan, aliwatukana washirikina ambao kwamba waliwafanya malaika kwamba ni wanawake. Walisema washirikina kwamba malaika ni wanawake. Wal mar'atu ashrafu min at-tais, na mwanamke ni bora kuliko tais. Kwa hivyo hii hadithi inatuonyesha kwamba imewatukana kiasi kikubwa sana malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kusema maneno kama haya, hawezi kuwatukana malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaita ni awal. Sasa Tufuate Qur'ani ambayo kwamba yawaita malaika kiram, sio tuyus, sio wanawake, ama tufuate hadithi ya urongo ambayo kwamba yawaita malaika kwamba ni awal. Lakini kisha hadithi hii katika butulan, mambo yenye kueleza ubatili wa hadithi ni kwamba hamalatul arshi siku ya kiyama ndio ambao kwamba watakuwa ni wanane, sio sasa hivi. Hamalatul arshi, walioibeba arshi watakuwa ni wanane siku ya kiyama, si sasa hivi. Lakini hii riwaya inaonyesha kwamba sasa hivi wamebebwa na sio malaika tena, au al. Sasa tufuate kwamba malaika ndio wanaobeba arshi au ni hao wanyama au al ndio wenye kuibeba arshi. Hizi zote ni mambo ambayo kwamba yenye kukhalifiana na akida ya Uislamu, na kitabu hiki ala fikra ni kitabu cha akida, manake ifaa kiwe na hadithi sahihi, kisiwe na hadithi batil namna hii. Lakini kama haitoshi, wacha ni kusomea hadithi nyingine katika hadith mawdu'at, hadithi za urongo za kupwa na kujaa ambazo kwamba zilizoko katika hiki kitabu. Katika ukurasa wake 153 kuna hadithi hii ambayo kwamba isema: وذكر عبد الرزاق عن معمر عن ابن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال، amesema kutoka Abu Huraira, inna Allah azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yanzilu ila samai dunya, anashuka katika uwingu wa dunia, wala huwa fi kulli samain kursi, na anaye Mwenyezi Mungu katika kila wingu ana kiti. Angalia hapo, angalia ushirikina huo, angalia hadithi za urongo hizo anazozingizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha nazala ila samai dunya, basi pindi anaposhuka katika wingu wa dunia, jalasa ala kursiyi, huketi katika kiti chake, yani huketi kama hivi, huketi. Ndio maana tunasema kwamba hawa mawahabi sio ahlus sunna, hawafai waitwe ansaru sunna, waitwe ansarul bid'a, kwa sababu hao ni mushabbiha, wanafanisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe wake. Jalasa ala kursiyi, huketi. Hayo ni masala kama kupingana na hadi na aqida ya Uislamu taban. Thumma yaqul, kisha yosema, man dha alladhi yuqridu, nani ambaye kwamba atakopesha, ghaira adimin wala dhalumin, akopeshe ghaira adim wala dhalum. Adim ni mtu ambaye kwamba ni fakir, la mala lah, ambaye kwamba hana mali, wala dhalum. Dhalum ni mtu ambaye kwamba ni dhalim, yani nani atakayemkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man dha alladhi yastaghfiruni fa aghfir lah, nani ambaye kwamba aniomba mimi msamaha nimsamehe. Man dha alladhi yatubu fa atubu alayhi, nani ambaye kwamba atubie kwangu mimi ili mimi nimsamehe. Fa idha kana inda subhi, ikiwa wakati wa asubuhi, irtafa, huinuka, fajalasa ala kursi, kisha huenda akaketi katika kursi yake. Hadithi ni mawdhu batilun mawdhu'un, rawahu Ibn Manda fi kitabihi Ar-Radd ala al-Jahmiyya. Hadithi mpokelewa na Ibn Manda katika kitabu chake Ar-Radd ala al-Jahmiyya. Wa hadha kalamun israiliyun, na maneno haya ni maneno ya kibanu Israil, yani ni ngano, ni urongo. La ya'taqiduhu wala yaqulu bisihhatihi, hawaitakidi maneno haya wala hawaitakidi kwamba maneno haya ni sahihi, illa almubarsamuna, isipokuwa watu ambao kwamba madishi yao yameyumba, yani watu ambao kwamba hawana akili sawa sawa. Alladhina ya'taqiduna, ambao kwamba wanaitakidi anna liilahihim karasi adida, ambao kwamba waitakidi kwamba Mungu wao ana viti vingi huko mbinguni. Ta'ala Allahu an ifkihim uluwan kabira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika kutokamana na uzushi wao, kutakasika ambao kwamba ni kukubwa sana. Hadithi hii hivyo ni batil, ni maudhu' min jihati sanad, katika min jihati almatn, na yatosha tu kuisoma tayari uelewe kwamba hadithi ni maudhu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana viti, yuwakaa akishuka, yuwakaa akishuka, yuwakaa, yani kama binadamu manake. Sasa mmembakishia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utukufu wake? Kisha hadithi kwa mfano tukifaradhia zile hadithi ambazo kwamba Mwenyezi zinasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanzil ila samai dunia, sio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio shuka, kwa sababu Mwenyezi Mungu hahitaji sehemu wala hayupo katika sehemu maalum. Maana yake ni malaika wale, ni kinaya ambapo kwamba wakusudiwa ni malaika, kwa sababu ukisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoshuka wakati inapofika thuluthul layl, kwa Mwenyezi Mungu yoshuka mwenyewe kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza ni maneno ambayo kwamba yapingana na ilmu. Sababu gani? Kwa sababu sasa hivi ikiwa hapa kwetu sisi mathalan ni thuluthul layl, ni theluthi usiku, kwa wenzetu kule ni mchana. So huku kwetu sasa hivi ni mchana, kwa wenzetu huko ni usiku.
Kule ukiingia usiku, sehemu nyingine mchana. Kwa hivyo sasa Mungu huyo itakuwa kazi yake ni kupanda kushuka, so kupanda kushuka, kupanda kushuka. Hizi riwaya lazima mnapozisoma mutumie akili na ilmu pia, ili kuweza kuzielewa kwamba hadithi hizi na hizi riwaya hizi ni sahihi ama ni batil. Hizi ni hadithi mbili tu ambazo kwamba nimezisoma, ambazo kwamba ni hadithi zilizojaa ushirikina na i'tiqadi za hovyo kabisa, ambazo kwamba zipo katika vitabu vya Ibn Qayyim Al-jawziyyah. Na ziko hadithi nyingi za kupwa na za kujaa katika hiki kitabu Ijtimau al-Juyush al-Islami. Insha Allah Taala, siku baada ya siku tutakuwa tukizieleza na kubainisha batili yake. Hapa mbele pia na kitabu hiki Bayanu Talbis al-Jahmiya, ambayo kwamba pia kuna hadithi za kupwa na za kujaa za urongo na za ushirikina ambazo kwamba Ibn Taymiyah amsingizia Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kuna hadithi ambayo kwamba kuna maneno haya ambayo kwamba yasema kwamba waqad balaghana, hakika imetufikia sisi, annahum, hakika malaika, hina hamalu al-arsha, wakati walipoibeba arshi. Sio sana. Wa fawqahu al-jabbar, unajua ya arshi yuko al-jabbar, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kutendesha nguvu. Tayari tashbihi hiyo, ushirikina huo. Fi izzatihi wa bahaihi, akiwa katika utukufu wake na uzuri wake. Dhaufu an hamli, walidhufika, walishindwa kumbeba, wastakanu, na wakasarenda. Manake yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani ni kitu kama vitu vingine ambavyo kwamba vina uzito na vina wizani na vina kilo. Subhanallah. Wajathaw ala rukabihim, wakapiga magoti, hatta luqinu, mpaka wakalakiniwa, la haula wala quwwata illa billah. Bismillah, haula wala quwwata illa billah. Fastaqallu bihi biqudratillah, ndio wakambeba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wa iradati na kutaka kwake. Yote ni maneno ambayo kwamba la mahalla lahu min al-i'rab. Walaula dhalika, na lau si hilo, mastaqalla bihi al-arshu, isingeweza kumbeba arshi, wala alhamala, wala beba arshi, wala samawatu, wala mbingu, wala ardhu, wala ardhi, wala man fihinna, wala walioko ndani yake, wasingeweza kumbeba. Maana Mwenyezi Mungu ahitajia kubebwa na viumbe wake. Walau qad shaa, angalia maneno ya kilanisi hayo, asema lau angelitaka pia, lastaqarra ala dhahri ba'udatin, angeketi katika ubao wa mbu. Maneno yote ni ya kilanisi, ushenzi mtupu. Muislamu hawezi kusema maneno haya. Fastaqallat bi, kisha yule mbwa akambeba, biqudratihi, kwa uwezo wake, wa lutfi rububiyati, na kwa upole wa uungu wake. Tuko vizuri sana. Maanake Mwenyezi Mungu akitaka aweza keti katika ubao wa mbu. Ni maneno ya kishirikina. Maanake mwingine pia aweza kusema kwa Mwenyezi Mungu akitaka aweza kuketi katika ubao wa mbu, basi mimi nasema. Mwingine aweza kusema, mulhidi akaja akasema, basi kumbe Mwenyezi Mungu akitaka pia aweza kujiingiza katika kikombe cha chai akajifanya ni chai nikamnywa. Mwingine anaweza kusema basi Mwenyezi Mungu akitaka aweza kuingia katika chupa nikamfunga ile chupa afu nikaificha asitoke ndani yake. Utamzuia vipi? Kwa sababu lazima tufahamu kwamba mashiatullah, kutaka kwa Mwenyezi Mungu hakutaalaki na mambo ambayo kwamba ni mustahili, ambayo kwamba ni mustahili. La, kutaka kwa Mwenyezi Mungu, qudratullah inataalaq na mambo kwamba ni jaiza, yafaa. Hili swala ni mustahil, mustahil kabisa. Ni kama mtu kusema basi Mungu akitaka aweza kujiua. Si ni hivyo tu, akitaka. Maana imefungua mlango hatari sana Ibn Taymiyah na genge lako. Taban mpaka mwisho wa maneno. Haya yote ni mariwaya ambayo kwamba ni hovyo kabisa ya kupo na kuja. Sasa haya maneno nishawahi kuyanukuu katika moja ya vikao vyetu. Tumeyanukuu haya kwa sababu gani? Jamaa wasema haya maneno Ibn Taymiyah hajaanza kuyasema yeye. Yeye amenukuu kutoka kwa Uthman bin Said ad-Darimi. Uthman ibn Said ad-Darimi katika radi yake juu ya Bishr al-Marisi. Sasa hamfahamu. Yaani mtu akisema hivyo huwa tumcheka kwa sababu tunajua kwamba huyu ni mtu ambaye kwamba hamjui Ibn Taymiyah wala hajui turathi Ibn Taymiyah. Kwa sababu katika watu ambao kwamba anawatukuza mno na anahusia watu kusoma vitabu vyao Ibn Taymiyah ni huyu Uthman bin Said ad-Darimi. Sana. Na haya maneno hakuyanukuu kwamba kuyaradi, amenukuu muthbitan, hali ya kuthibitisha. Kisha maneno kama haya ambayo kwamba ni ya kishirikina, maneno ya hovyo, maneno ya kilanisi, kama huyu Ibn Taymiyah ingekuwa ni Muislamu wa kweli kweli, angeradi, asingeyatumia kufanya nini? Kuyafanyia kazi. Kwa hivyo sasa ikiwa mtu amenukuu maneno ya mtu kisha akayatabani, yani akayachukua yale maneno akayafanyia kazi, hakuna ubaya kuyanasibisha yale maneno pia kwake, kwa sababu yeye pia lau si yule mtu kusema, pia yeye ndo ilikuwa yani angesema, maanake kauli ya huyu ndo Ndio kauli yake. Kwa hivyo hakuna ubaya kuinasibisha hii kauli kwamba ni kauli ya Ibn Taymiyah, kwa sababu amenakili haya maneno kutoka kwa Uthman bin Said ad-Darimi muthbitan, na yeye pia katika watu ambao kwamba wanawakubali na wanawapenda na wanafuata. Uthman bin Said ad-Darimi anamfuata Ibn Taymiyah, anampenda. Kwa hivyo mtu akija kusema la, haya maneno si ya kwake, si asli, haya maneno ameyanakili kutoka kwa Uthman bin Said ad-Darimi, tuyafahamu hayo vizuri sana, si kwamba nyinyi ndio ambao kwamba mtuambia sasa, la, tufahamu vizuri sana, lakini Ibn Taymiyah amenakili hali ya kuyathibitisha. Kwa hivyo maneno haya sawa sawa ikiwa kwa Ibn Taymiyah ni hovyo, hata huko kwa Uthman bin Said ad-Darimi sio kama ndio ni sawa, la, yote ni hovyo. Kwa Uthman bin Said, kwa Ibn Taymiyah, wote ni hovyo tu. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tutakutana tena katika vikao vinavyofuatia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.